Jina la Yesu Kristo ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Akasema nikazie. Yule kiwete, Biblia inasema akamtazama akitegemea kupokea kitu. Yaani Biblia haisemi akategemea tena fedha wala dhahabu, ila alitegemea kupokea kitu cha tofauti. Hata mchana wa leo, kama uko mahali hapa, kama unaliamini jina la Yesu, litafanya kitu cha ajabu, litageuza historia ya maisha yako, litageuza biashara yako, litageuza afya yako. Biblia inasema ya kwamba akasema kwa jina la Yesu Kristo, inuka na uende. Biblia inasema akaanza kuinuka, akawa anachechemea. Petro akamshika akasema, na wewe simama. Akasimama kwa jina la Yesu, akalukaluka, akaingia kanisani akirukaruka, alirukaruka kwa jina la Yesu. Hata wewe kwenye kazi yako utalukaluka kwa jina la Yesu. Afya yako italukaluka kwa jina la Yesu. Ndoa yako italukaluka kwa jina la Yesu. Biashara yako italukaluka kwa jina la Yesu. Sema amen.